KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nataka niendelee kuwashawishi kwamba historia ya Chama cha Mapinduzi katika nchi hii hakuna ambaye hajui. Historia ya Chama cha Mapinduzi katika kulinda taifa hili hakuna ambaye hajui. Historia ya Chama cha Mapinduzi cha kupokea kero za Watanzania na kuzifanyia kazi vizuri hakuna ambaye hajui. Na mimi naamini Chama cha Mapinduzi kimewagusa kila mmoja kwenye eneo lake, na nyie ni mashahidi. Mmezungumzia mabadiliko kwenye sekta ya elimu, mabadiliko kwenye sekta ya afya, na mimi nimeshakuja hapa Kiwani kuja kuweka jiwe la msingi kwenye kituo chetu cha afya ambacho leo naambiwa kimekamilika, huduma zinaendelea na wanakiwani mnaendelea kufarijika na uwepo wa kituo cha afya. Wanakiwani, mbali ya sekta ya elimu, afya, lakini pia sekta ya maji, na jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba tunapeleka maji kwenye maeneo yetu. Najua upatikanaji wa maji na huduma kila mmoja na uelewa wake, lakini kutosha kwa maji ni mpaka yaingie ndani ya nyumba. Lakini jitihada za serikali yenu zinaendelea. Kuna ujenzi wa barabara, wote mnajua tulipotoka na barabara zilikuwaje, hali iliyoko leo inakuwaje. Na ndio hiyo tunakuja kuwaambia hapa, tunataka kufanya nini kwenu kwenye barabara zetu. Umeme mmeona, hatukuwa na umeme zamani, leo tuna umeme na kazi hiyo inaendelea. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ni jukumu linaloendelea. Tuliingiza kafu tafu tasafu huko ndani, mmeona namna ambavyo imeweza kuwatambua wasiokuwa na uwezo. Lakini mifuko mbalimbali inayotoa mikopo na tumekaribisha na sekta binafsi. Haya yote yanatokana na mpango kazi wa Chama cha Mapinduzi. Leo ninapokabidhi haya, mtayasikia mengi kupitia kampeni zitakazoendelea kila kata, kila kijiji na sheria, ili uweze kujua nini Chama cha Mapinduzi kinakuletea kwenye eneo lako. Ndugu wagombea,
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.